Maandalizi uliyoyafanya ya chaguzi huko katika kata yako, karibu.
Asante sana. Nianze kukushukuru mwandishi wa habari kutoka media yetu ya Chama cha Mapinduzi, chama kubwa kabisa. Naitwa Juma Shabani Kinshashu, katibu wa Chama cha Mapinduzi kata ya Mabibo. Kama inavyotambulika, tuko kwenye mwaka wa uchaguzi mkuu ndani ya chama, na kwa sasa tuko kwenye hatua za uchukuaji na urejeshaji fomu kwa ngazi za mashina. Kwa kata yangu ya Mabibo tumejipanga vizuri sana. Kati ya mashina 102 takriban wagombea 204 wamechukua fomu, kwa maana tunakwenda kufanya uchaguzi haswa uliotimilifu. Tunaenda kupambanisha watu, sio tu kama maeneo mengine ambako wamechukua mgombea mmoja mmoja, lakini lengo ni kutengeneza kikosi kazi, kwa sababu chama chetu msingi wake ni mashina. Kwa hivyo tunaenda kupata viongozi walio bora na imara kwenye mashina, ili baadaye tukatengeneze viongozi walio bora kwenye matawi, tukapate viongozi walio bora kwenye kata, na tukapate viongozi walio bora kwenye wilaya na hatimaye mkoa na taifa kwa ujumla kama ambavyo tunao hivi sasa. Kwa hivyo nasema kwa kata yangu, kwa masuala ya uchaguzi wa chama na jumuiya iko vizuri. Lakini sambamba na hilo, naomba niseme tu tunakwenda haya kwa sababu ya chama chetu, chama kikubwa, lakini wapo watu ambao wamepewa dhamana ya kukisimamia hichi chama. Mmoja, tukiachana na viongozi sisi wa kichama, tunao viongozi wa wakilishi wa kiserikali. Kwa mfano, namzungumzia mheshimiwa diwani wetu anaotokana na Chama cha Mapinduzi kata ya Mabibo. Hakika huyu ni kiongozi bora sana, kwa sababu anakiheshimisha chama chetu kwa kufanya mambo mengi makubwa ndani ya chama chetu. Na haya mambo sio kwa faida ya chama tu, kwa faida ya wananchi wakazi wote wa Mabibo. Lakini ukitoka hapo, kama unavyofahamu ndugu mtangazaji na mwandishi wa habari, mimi ni katibu wa mbunge wa jimbo la Ubungo pia. Kwa nafasi hiyo ya kijimbo pia niweze kumpongeza sana mbunge wetu Profesa Kitila Mkumbo kwa kazi kubwa za utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ambao anaendelea kuufanya kwenye jimbo lake la Ubungo kupitia fedha za maendeleo kutoka serikali kuu, lakini na zile fedha za mfuko wake wa jimbo ambazo kila ikipatikana mheshimiwa mbunge huyu huwa anafanya ziara na kuweza kuangalia wapi pana changamoto hizi, ili hizi pesa ziende kuchochea basi miradi mbalimbali ya maendeleo. Na katika hiyo basi tumeona kupitia pesa iliyopatikana bajeti hii ya 21/22 takriban milioni 70,866,000 hivi imeenda kugawanyika vizuri. Imepelekwa Kimara, kata Kimara, ukarabati wa barabara yaenda kwa miguu Matete takriban milioni 5 imewekwa hapo. Lakini Kimara kuna kikundi cha wajasiriamali wamewezeshwa takriban shilingi milioni 6 waweze kuinua vipato vyao vijana. Lakini ukitoka Kimara imepelekwa Msewe pesa kwa ajili ya ukarabati wa kituo cha polisi milioni 3,500,000. Ukitoka Msewe Ubungo, bado Ubungo huko huko tumepeleka fedha kwa ajili ya ununuzi wa samani ofisi za walimu shule ya msingi Msewe. Ukitoka Msewe unakwenda kata ya Sinza, kata ya Sinza nao wamenufaika, wamepewa milioni 2. Lakini ukitoka Sinza unakwenda Manzese, kikundi cha nguvu kazi cha kina mama wajasiriamali wamewezeshwa milioni 2,500,000 kwa ajili ya ukarabati wa eneo la biashara. Ukitoka hapo unaenda Makurumla, ofisi ya serikali ya mtaa Kimamba imewezeshwa shilingi milioni 2,500,000 kwa ajili ya finishing za ofisi hiyo ya serikali. Unarudi unaingia Mburahati, ofisi ya serikali ya mtaa inakwenda kupatiwa shilingi milioni 2 kwa ajili ya kupaua ile ofisi, ofisi mpya kabisa, hawajawahi kuwa na ofisi ya kwao wenyewe, siku zote wanapanga. Lakini unarudi Mabibo. Mabibo unakuta ofisi ya serikali ya mtaa Jitegemee, ni ofisi ambayo ilijengwa kwa nguvu za wananchi kwa muda mrefu, imewekewa milioni 4,600,000 kwa ajili ya kuimalizia. Lakini Mabibo hiyo hiyo kuna ujenzi wa choo kwenye kituo cha polisi mpakani, shilingi milioni 3 imewekwa. Mabibo nako shule ya msingi Kawawa, umaliziaji wa matundu ya vyoo milioni 3,500,000 imewekwa. Lakini tumetoka tukaenda shule ya msingi Mpakani, ukarabati kwa maana ya miundombinu ya elimu milioni 1 imewekwa hapo. Kwa ujumla tukatoka tukaenda kata ya Makuburi milioni 5 kwa ajili ya kivuko cha waenda kwa miguu Uluguruni, mtaa wa Makoko. Kwa hiyo kwa majumuisho hayo unaona jinsi gani mbunge wetu anafanya kazi kubwa, kwa maana tunasema anaupiga mwingi sana, lakini pia kipekee sana haya yote yanafanyika chini ya amiri jeshi mkuu, rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye yeye ndiyo kinara wa mchezo huu wa kuisimamia ilani yetu ya uchaguzi ya mwaka 2025. Hongera sana mama yetu Samia Suluhu Hassan. Asante.
Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kidumu na kiendelee kustawi.
Ubungo yetu.
Fahari yetu.